Yes, karibu sana tuzungumze soka na tunazungumza yale ambayo yanatokea kwenye soka letu hapa nyumbani, tukiangazia pia kwa upande wa Simba kile ambacho kinachoendelea na pia upande wa Young Africans mkutano mkuu na uchaguzi ambao wameufanya yes siku ya jana. Pointi ya msingi, tuwekee maoni yako hapo chini kwa hiki ambacho tunakizungumza. Subscribe YouTube channel yetu, pia tembelea page zetu za mitandao ya kijamii. Tuko tunapatikana kwenye Instagram, Facebook na TikTok. Jina letu ni JR Mtita TV na udhamini mkubwa sana tunapewa na J&R Mtita Unisex Saloon. Karibu sana katika matawi yetu upate huduma bora, huduma safi kabisa. Huduma zetu ni kwa marika yote, jinsia zote, wanawake na wanaume, ndio maana tunaitwa Unisex Saloon. Lakini pia katika huduma zetu hizo bwana, tuna huduma special kwa wanawake ambapo tuna saluni za kike ambazo zinapatikana pale Mtoni kwa Azizi Ali pamoja na Mikwambe mali ya asili Kigamboni. Katika matawi yetu saluni za kiume au barber shop tunasema kwa sababu hatuchagui jinsia, tunapatikana pale Buguruni Rozana mkabala na kuteza polisi. Tupo pia Mtoni kwa Azizi Ali pale, tupo Temeke Sudani kona ya kwenda Tandika, tupo Kibada shule pale, tunaangalia na shule ya msingi Kibada Kigamboni, tupo pale Mikwambe mali asili Kigamboni, na pia tuko pale Tuangoma kwa Sako. Kuanzia saa 2 asubuhi mpaka 4 za usiku tuko wazi. Baadaye nitakupatia vizuri sana undani wa habari zao, huduma ambazo wanazitoa. Niko na Coach Zuberi MKALABOKO. Coach Zuberi MKALABOKO, habari yako?
Na mshukuru Mwenyezi Mungu.
Wana, nimekutafuta tuzungumze kile ambacho kinachoendelea Simba. Jana mwenyekiti Mangungu alifanya mkutano na wanachama, lakini mkutano huo kwake yeye anasema upo kikatiba kukamilisha ile transformation. Lakini tumeona pia upande wa pili huku bodi ya wakurugenzi mwenyekiti wao ametoa taarifa kwa umma kwamba ile ni batili. Kwa tafsiri hiyo tu, pengine nini ambacho nakiona ndani ya Simba kwa sasa?
Simba hawa wanalishana mbaazi na vidonda vya tumbo. Ashakumsi matusi, kila mbaazi na vidonda vya tumbo unaongeza gesi tumboni, inakuwa mishuzi, mnavurugana, hamuelewani. Ndio maana tumesema ashakumsi matusi wanalishana mbaazi na vidonda vya tumbo. Mangungu anazungumzia katiba ya Februari 2026 ile ambayo imetoka kwa msajili, ndio katiba iliyofanywa mabadiliko. Magoli ana mamlaka kupitia katiba ya 2018 kabla ya msajili. Kosa la kwanza ambalo Simba walilifanya baada ya katiba yao kukosolewa ile 2018 kumbe ifanyiwe marekebisho baadhi ya vifungu, wao wakaendelea kufanya kazi kama wanaitumia katiba mwaka 2018. Bodi ya wakurugenzi sijui na nini na uratibu wa kuendesha timu yao ulikuwa katika sura hii. Lakini katiba hii ilivyotoka, tafsiri yake katiba hii ilikuwa itumike sasa, ambao bodi ya wakurugenzi ya Simba haitambuliki. Kwa tangu mwezi Februari Mangungu hata huyu Magoli sio kiongozi wa Simba kwa mujibu wa katiba hii ambayo ndio sasa inatambulika ya Simba baada ya kurudi kwa msajili kufuatia yale marekebisho ya mkutano wa mkuu. Sasa nini inaleta shida? Kinacholeta shida ni maelewano tu, namna ya kuitumia katiba mpya. Baadhi wanatamani katiba mpya itumike baada ya uchaguzi wao mkuu wa mwakani. Sasa Simba wanasema tuanze na katiba mpya ili tujiunde vyema mwakani. Kwa hapa ni vurugu ya nani awe kiongozi wa wanachama mwakani, bila kuangalia maslahi ya klabu kupitia katiba. Kwa hawa wanajua njia ila hawataki kupita. Njia ni katiba mpya. Lakini shida nyingine, wakati wako na mapendekezo ya katiba mpya, wao walikuwa wanaishi kama katiba ile ya zamani ndio inayotumika. Kwa nini? Walifanya operation nyingi kwenye klabu yao, namna ya kuendesha klabu, operation zote zilikuwa zinatumika na katiba ya zamani kwenye bodi ya wakurugenzi. Sasa hivi umefika muda tayari, baada ya mabadiliko pia wakawa wanaogopa kuitisha vikao. Sasa mtu anapokuja kuitisha kikao kwa kupitia katiba ya sasa, yule anayesaiti katiba ya zamani wanatengeneza mgogoro. Na bahati mbaya wanasimba wengi hawaijui katiba ya sasa. Hii ya mwezi Februari hawana. Watu wanatoa katiba mwaka 2018. Hili ndio tatizo linaloikabili Simba. Wanataka kufika safari, hawataki kupita njia ya kuwafikisha. Ni katiba. Lakini hata hii katiba imezalisha maumivu kwa sababu ya uzembe na ujinga. Wakati wametengenezewa hiyo katiba na mapendekezo yake, ilikuwa pale pale wapozi kuishi na mfumo wa katiba ya zamani, wasubiri matokeo. Wao wakaendelea kuaminiana, kuona hakuna shida. Sasa katiba hii imekuja inataka kwanza wanahisa watatu, lakini kule katiba ya mwanzo Mohamed Dewji ndo alikuwa mdhamini mkuu, wanahisa watatu. Muundo wa bodi ya wakurugenzi umebadilika, mwenyekiti wa wanachama ndo anakuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi. Huku bodi ya wakurugenzi kupitia Simba Sports Club Company Limited ndio italeta mtu wao aende huko. Sasa kimuundo sasa hivi mwenyekiti ndio mwenye sauti wa kutengeneza hii katiba, kuisimamia ikatekelezwa. Anapoanza kuisimamia inaleta mgawanyiko. Na kitu kingine kinachochochea mgawanyiko Simba ni maslahi binafsi watu wanaojipatia kupitia kwenye club.
Kuwasifia matajiri, kujifanya wanawapenda sana, wengine kujifanya kwa karibu na viongozi wa wanachama.
Yaani machawa.
Machawa ndio wanaimaliza Simba. Sasa hivi ilikuwa warudi kwenye katiba yao, mnawezaje kuisimamia katiba ili mambo yaende vizuri? Sasa hivi wanashindana uchawa. Hata angalia komenti za wanasimba, huyu atamshambulia Mangungu tu kwa sababu anamuona chawa, huyu atamshambulia Mo kwa sababu huyu atamsifia Mo. Kwa nini? Shida iko wapi? Shida ni kwamba katiba yao hawaijui. Katiba yao ndio inatoa mamlaka kwa Mangungu. Wengi wanauliza maswali kupitia katiba mwaka 2018. Hata leo mahojiano yanayofanywa na Mangungu na vyombo vya habari wanatumia katiba mwaka 2018. Kule ni kujidhalilisha. Huwezi kumuhoji Mangungu na katiba mwaka 2018. Au wana katiba ya Februari 26 iliyofanywa mabadiliko ya vipengele ambavyo vinampa mamlaka haya Mangungu leo.
Mangungu wewe ameanza kuitumia katiba mpya.
Katiba mpya walitakiwa kuanza kuitumia tangu Februari 28 mwaka huu 2026. Mangungu anaisimamia katiba mpya, watu wanasaiti katiba ya zamani. Yaani agano jipya na agano la kale. Yeye anatumia agano jipya. Nyie mnamlazimisha arudi kwenye agano la kale. Unaona shida inapokuwepo?
Oh, ile kusema mkutano wa jana ulikuwa ni batili, wao ndo wamekosea.
Ukirudi kwa katiba hii sasa ambayo Mangungu kaitumia, mkutano wake halali, kwanza akidi zaidi ya wanachama 800. Pili, mamlaka anapewa yeye. Na katiba ya Simba haijataja mkutano kama plate number ya gari eneo moja tu. Kuna mkutano unaweza kuitishwa na uongozi na mwenyekiti watu wakaenda. Kuna mkutano unaweza kuitishwa na matakwa ya wanachama. Sasa hivi ni vipengele kwenye katiba. Ndio maana nasema katiba haisomi kama plate number ya gari. Bahati mbaya tunataka hata mambo ya kisheria tuyaeleze kisanaa. Hii ndio tunatumbua. Lakini kuulize, unaendeshaje mahojiano na Mangungu bila kutumia katiba mpya? Ndio unaonekana sasa unakula sasa muda mwingi unabisha. Kwa hiyo kutumia mtu anakuambia sasa mimi na agano jipya, unalazimisha kutumia agano la kale, unataka kubishana. Sasa hili ndio tatizo ambalo Simba wako nalo. Mimi nadhani kwa wanachama wote wa Simba, kwa dhamira ya mapenzi ya klabu yao, warudi kwenye utaratibu ambao ni katiba. Kama kuna mahala walikanyagana, waombane samahani, warudi kwenye katiba. Leo Magoli kusema hivi, Mangungu kusema hivi, haina afya kwa klabu, kwa sababu moja, huyu anaweza kanazungumza kikatiba, huyu anazungumza nje ya kikatiba, lakini mnazungumzaje? Kugongana kwenye mijadala kwenye vyombo vya habari haina afya. Na huu mgogoro umeanza muda mrefu. Kuna upande hawaitaki katiba mpya, ndio wanaogombana Mangungu. Na wanachama wamegawanyika kwa njaa na matumbo. Unajua mpira wetu umegeuzwa kusifia sifia matajiri, ndio utaratibu. Kusifiana sifiana, ukiwaambia ukweli watu hawataki. Mimi sinawaambiaga wa Simba na Yanga mara nyingi tu, mna changamoto zenu. Hili ndio linalowatafuna Simba. Hili ndio linalowatafuna Simba. Wana mapengo, wanataka kula nyama ya mifupa. Sasa wewe una mapengo, nyama ya mifupa ya nini? Kinachowatafuna Simba na mashabiki, mainfluencer wa Simba, wana mapengo, wanataka kula nyama ya mifupa. Huku mnataka mpate hela kwa matajiri, mtasimamia haki? Thubutu. Hawezi kusimamia haki. Ndio hiki ambacho kinawafanya wanaingia kwenye mgogoro. Na usio mgogoro tu. Hii ni shida kama itachukuliwa hatua, kwa sababu hivi vilabu mmevikuta mtaviacha, na hamwezi kuviacha kwa mtindo huu kutokuwa na maelewano. Viache katika structure ambayo nzuri, administrative structure, ikiwemo katiba.
Lakini hapo tumemsikia yeye Magoli kwa upande wake anasema kuna watu ndio wanasukuma kete, yani wanashinikiza, wengine sio watu wa Simba, wapo ndani ya Simba ndio wanapelekea hii migogoro inatokea.
Hivi watu wa Simba hawapo ndani ya Simba, katiba ni ya nani? Wewe muulize Magoli. Nyinyi sasa hivi katiba yenu halali ni ipi? Ndio swala la kuuliza watu wa Simba. Ni ile ya Februari 2026 ama ile 2018? Swali la kuuliza wana Simba, sasa hivi nyinyi mnatumia katiba gani? Katiba ni hii mpya.
Mkutano inaonekana kama haukuwa na baraka, hakuna mtu ambaye ameshirikishwa labda pengine upande wao, na hii ni matakwa ya serikali, si ndio? Ule mkutano siku anazodai zilikuwa nyingi tu ambazo angeweza kukaa kuliko mkutano kuitishwa siku ya jana.
Kwanza lazima uelewe, Simba katiba waliipitisha, na walivyoipitisha ilikuwa na kasoro, wakazikubali zirekebishwe. Ndio kupitisha tayari zimerekebishwa, ndio mtumie. Katiba hii ndio imetaka mkutano wa jana.
Mtu mmoja ndo kaamua peke yake.
Anaamuaje? Alikuwa na viongozi na wanachama wametokea wapi wale? Wale wametokea wapi wanachama? Wamejipeleka, wameitwa. Nadhani hawa ili kuepusha wote hawa ni wanasimba, wakae chini. Kama kila mmoja alikuwa anaweza kung'ata nyama kivyake, sasa hivi inabidi wale wote. Kwa hiyo mtu asione hila kwamba mimi mbona nitakuwa sipati. Hicho ndio kinachowatafuna Simba, maslahi binafsi kupitia klabu, sio maslahi ya klabu. Hapa kila upande umejaa maslahi binafsi kupitia klabu, kwa sababu hawataki kukaa kupitia klabu kujadili mambo hayo.
Sasa coach Mkalaboko, inachoonekana kila mmoja ajiona yeye ndio kiongozi mkubwa pale Simba.
Ni kwa sababu hawataki kutumia utaratibu ambao unaweza kuwaunganisha wote. Unajua kila mtu ana mchango Simba. Mohamed Dewji ana mchango mkubwa sana Simba. Ni kosa na kumdhalilisha kusema Mo ana mchango Simba. Ana mchango mkubwa Simba. Lakini mmepewa utaratibu maalum wa kwenda kwenye kuichangia klabu yenu, kuiongoza hiyo klabu yenu. Rudini kwenye utaratibu. Msione ni haramu, msione mtu apendi wakati ni utaratibu ambao unalinda vilabu hivi na maslahi vya wanachama.
Wakirudi kwenye utaratibu, hakuna hii katiba mtu ambaye itamuondoa.
Katiba mpya haimuondoi mtu, simesema wanahisa watatu. Mwenyekiti wa wanachama awe na mamlaka. Si ndio mamlaka ambayo mlikuwa mnasema Magoli hana mamlaka kabisa. Si ndio kaanza kuonesha mamlaka yake, mnamuona mbaya. Si ndio mlisema hana mamlaka nyinyi? Mangungu. Mangungu kawa na mamlaka, kaanza kufanya kazi yake, leo mnamwona tena snitch. Walisema hawa Mangungu hana mamlaka. Kaanza kutimiza wajibu wake, leo wanamuona snitch. Haiwezi kuwa hivyo. Wanaharibu hawa.
Kwa hiyo suluhisho wakae mezani. Malize.
Suluhisho ni katiba, sio mezani. Mnaweza kukaa mezani mnatumia katiba gani? Suluhisho warudi kwenye katiba, waangalie wanaendaje, hata kama uko nyuma kuna mambo ya kwenda sawa sawa wayafanye. Kwa mfano, hawa ugomvi mkubwa wakati katiba inafanywa marekebisho, Mo anasema alikuwa anaendelea kuigharamia Simba na ndio akazidisha deni lake la bilioni 77. Wakaitana ndani, Mangungu akasema tulete mkaguzi wa nje, ndio ugomvi ule. Wakasema sisi deni halali za bilioni 22 sio 87. Unaelewa hicho kitu? Kwa hiyo pale ndani pana mivutano kwa maslahi ya club na hivyo, lakini waheshimu viongozi wao kupitia katiba. Unaweza ukawa mpendi mtu, hebu penda utaratibu uliomweka yeye. Unaweza ukawa mpendi Mangungu, lakini sasa kama utaratibu ndio umemweka mnamfanyaje? Kwa hiyo hii yote wapeane heshima hawa. Wasiendeleze chuki za kuchukiana. Kinachowatafuna Simba uchawa. Watu wananufaika na hao viongozi wa kiasifisia. Huyu ajifanya huyu ndio anampenda sana Mo. Huyu ajifanya anampenda kweli Mangungu. Hao wengine wajifanya wanamshambulia sana Try Again. Ndio tabia gani? Na hawa mashabiki njaa na uchwala ndio wanaletea shida Simba. Machawa. Machawa. Machawa wa Simba wanatafuna, wana mapengo, wanataka kutafuna mfupa. Hamwezi kusema ukweli kama nyinyi mmejaa kwenye kujificha kwenye uongo. Atatoka mtu mbele alifanya anamtetea Mo, atatoka mtu mbele alifanya anamshambulia Mangungu, atatoka mtu mbele anamshambulia Try Again, atatoka hii inakuwaje? Wote si wanachama wenu? Hawa wote na nyinyi mmepatikana kupitia katiba. Simameni kwenye katiba, acheni uchawa. Ndio anaitafuna Simba machawa na wachambuzi machawa, acheni uchawa. Hii klabu ikidondoka tutapata nini sisi? Ikiwepo tunaburudika. Tushauri warudi kwenye katiba, waiongoze timu. Hawa wana katiba mpya ya Februari 26. Ndio wanaotakiwa iwaweke mjini wafanye kazi zao. Mkianza kuambia unakaa nao kwenye kipindi mnatafsiri katiba, unachukua katiba ya zamani mnasoma. Hii itakuwa inakusaidia nini? Ni wrong citation. Kwa sababu kwanza ujue katiba ya Simba halali ni ipi. Ndio uendeshe mijadala. Wasaidieni Simba jamani. Machawa nyinyi, nyinyi machawa nyinyi. Matumbo na vilakilaki vyenu mnavyopewa pewa vina visafari. Vitakuumizeni nyinyi. Na lazima tuseme. Mimi kwa kweli naumia sana kinachoendelea Simba.
Yesu, umesikia mengi sana ambayo tumeyazungumza hapo. Pointi ya msingi, tuwekee comment yako hapo chini, subscribe YouTube channel yetu, pia tembelea page zetu za mitandao ya kijamii. Tuko tunapatikana kwenye Instagram, Facebook na TikTok, tunaitwa JNR Mtita TV. Tunapewa udhamini mkubwa sana na JNR Mtita Unisex Saloon. Karibu sana upate huduma bora, huduma za kunyoa, pia huduma za ngozi kwa wanawake na wanaume, kwa watoto na wakubwa pia. Huduma za kunyoa ni shilingi 2000 za Kitanzania tunaanza na kuendelea pia, kwa sababu kuna watu ambao pengine kwa muonekano wa saluni zetu wanafikiria labda bei zetu zinaweza ikawa juu. Bei zetu ni affordable kwa kila mtu na kwa kila rika. Fika katika saluni zetu mbalimbali ambazo zinapatikana Dar es Salaam upate huduma hiyo, na tutakupa huduma ya kuosha bure kabisa. Lakini pia kuna wale wengine wanapenda huduma mbalimbali Kama kupaka rangi tofauti tofauti kwenye nywele zao kama bleach, purple, lakini pia ambao wanapenda kuzingatia engo kwa black, karibu sana. Katika huduma za ngozi tuna huduma ya scrub, tuna scrub za aina zote. Mteja wetu atashauriwa kutokana na vile ambavyo ngozi yake ilivyo, lakini pia tuna huduma ya facial au steam, huduma ya mvuke, na pia tuna huduma za pedicure na manicure. Katika saluni zetu za kike, wale maharusi wa dini zote, Kiislamu na Kikristo, tunapamba, lakini pia tuna huduma nyingine kama za kupo dry, huduma za kufanya steaming, huduma za kusuka mitindo yote ya nywele, ile mitindo ya asili, mitindo trending, mitindo ya kisasa kwa kina dada, pia wale ambao wanapenda mionekano tofauti kwenye kucha zao, kupaka rangi kucha, kubandika kucha, kuweka kope, kufanya makeup. Karibu sana. Makeup zetu ni kwa bei nafuu kabisa. Simple makeup ni kuanzia shilingi 5,000 na kuendelea. Pia kuna huduma tofauti tofauti. Tembelea Instagram page yetu kupitia @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze. Fahari yetu sisi ni kuona mteja wetu akitoka pale amependeza, na mazingira yetu ni mazuri kabisa. Saluni zetu zote zina mazingira ambayo ni comfortable, mazuri kabisa, lakini pia kuna parking ya kutosha sana kwa mteja wetu ambaye atakuja pale kama na usafiri wake, atakuwa amerelax akiwa comfortable na hakuna foleni, kwa sababu kuna wahudumu wengi wa kutosha ambao watakupa huduma kuzingatia weledi na kwa uharaka zaidi. Unatoka pale ukiwa unafurahi, ukiwa comfortable na pia umependeza.
Je, unatafuta saluni ya kike yenye huduma bora ya kisasa na bei nafuu? Basi usihangaike tena. J&R Mtita Unisex Saloon. Tuna saluni ya kike inayopatikana Mikwambe Maliasili. Ni mahali sahihi pa kubadilisha mwonekano wako na kuongeza kujiamini. Karibu sana siku ya leo kupata huduma zifuatazo: kuosha nywele na kuseti, tunapamba maharusi, tunafanya simple makeup ya kisasa na inayovutia, tunasuka yebo fasta kwa haraka na kwa ubora, tunashonea weaving kwa ustadi wa hali ya juu, netwave, tuna bodrai, tunafanya facial inayofanya ngozi yako iwe laini, safi na yenye mvuto. J&R Mtita Unisex Saloon. Hii siyo saluni ya kawaida, ni saluni ya matokeo. Tunapatikana Mikwambe Maliasili, huduma safi, wahudumu wa karimu na mazingira mazuri kwa kila mwanamke. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0745 884 112. Usikubali kichwa chako kiwe cha mazoea. Njoo J&R Mtita Unisex Saloon, saluni ya kike inayopatikana Mikwambe. Urembo ni utambulisho wako.